أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Mangu, kuna kitu nilikuwa nataka kuambia kuhusu ile habari njema ulinipa.
Mm. Ndio,
Kuona tumepata faida kubwa sana, milioni 3.
ndio.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa sana, alhamdulillah kabisa. Ametuneemesha kiasi kubwa sana.
Sawa. Mm.
Na kiushauri wangu mimi ningependelea kwanza kuhusu hizo pesa tusizitumie vibaya.
Naam.
Tungechukua hata basi kiasi ya milioni 2 tuifanye katika matumizi nini, lakini tuweke na akiba, akiba hata ya 500,000.
Mm.
Alafu tusisahau kikubwa zaidi kutoa sadaka, tutoe hata basi 500,000 zingine tutoe sadaka, maana unajua katika kutoa ndo kupata zaidi.
Kabisa.
Tuwape wayatima, tuwape wajane, inshallah Mwenyezi Mungu atatuneemesha zaidi.
Mm.
Kwa hiyo sijui ulikuwa unapangilia vipi kuspend hizo pesa au ulikuwa unapangilia kufanya kitu gani, lakini kiushauri wangu, kwanza akiba ni kitu cha muhimu sana, tusikosi kuweka na tusikosi vile vile pia kutoa sadaka. Sijui unaona aje kuhusu hilo?
Naam. Kwanza nimshukuru Mungu aliyenipa mke kama wewe, yuko so wise, mwenye kuelewa, mwenye imani ya uhakika, mwenye kuniongoza kule ambapo kuliko heri. Yaani hesabu zangu na mipangilio yangu na mawazo yangu na mawazo yako pia vimematch kabisa, havijapishana lolote wala chochote.
Mm.
Alafu kuhusu sadaka, yaani lenyewe likuwa ziko kando kivyake, kwa hizo ambazo hiyo hesabu nimekupa hazimo kabisa. Sadaka iko pembeni, iko kivyake kabisa.
Mm. Ah, mashallah, ni kitu kizuri sana.
Yeah. Na najua kama sadaka ndo mafanikio zaidi, sadaka ndo kinga ya mali zetu, sadaka aniseme ndo mbolea, mbolea ya mimea yetu, mbolea ya kutafuta kwetu.
Mm.
Yaani sadaka ndo niite ufunguo wa maisha yetu. Alafu kuhusu ingine mipango, nilikuwa naomba nafasi hiyo nikuachie mke wangu, Hii milioni 3 nataka tuifanye vipi, tuipangilie vipi? Yaani mimi unipe uje kuniambia nimepangilia hivi, nimefanya hivi, nije tu kusaini na kukubalisha pia wewe hivyo kama jinsi alivyo. Sijui unaonaje?
Inshallah itakuwa heri, tutaongozana, tusaidizana. Naam.
Asante sana. Ushauri wako umekuwa bora sana kwangu.
Wewe ni ndugu yake na wewe mume wangu. Yaani hapa bila kwenda gauche droite nilichokuitia hapa ni hivi, nataka unambie huyu kakako ana bajaji mbili kweli? Ana teksi mbili? Mbona sioni kitu chochote humu ndani? Pamoja yote we ni, yaani hapa inabidi tu uniapie hapa Qur'an kama kweli ana bajaji mbili, teksi mbili. Maana ni mtu wa yaani ananichanganya. Na ameniambia kama wewe unajua kila kitu, unajua kwenye wiko na najua kila kitu. Nataka uniambilishe ukweli hapa.
La. Mzaji.
Naam kaka. Mwambie huenda mimi haniamini. Sawa? Wewe utampatia ukweli. Mwambie. Mbona hakuniamini?
Mzaji. Amira. Kikweli kwanza mimi nikupe pole sana. Huu bwana hapa hata unaona masura yake ni kumakoma, huyu ni ndugu kwangu mimi. Sawa?
Sawa.
Babangu mmoja, mamangu mmoja.
Najua nimetaka uniambie ukweli, maana uniambia kila kitu wewe ndo unajua kaka yake.
Kiukweli niseme kwamba mimi nasikitika sana. Tena sana kabisa. Ndugu wangu ajifunza, yaani ndugu wangu ajifundisha tabia ambazo sijui kazitoa kwa nani.
Kivipi?
Sijui kabisa kazitoa kwa nani. Mzee akuaga hivi, mama yetu akuaga hivi.
Lakini kaka,
Mzee akuwa hivi, mama yetu akuwa. Acha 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 kabisa, acha.
Acha kumkonyeza.
namkonyeza ni wewe umeona nini?
Sasa acha hata kumshika, acha aongee.
Acha kabisa. Hii Qur'ani usimtolee macho. Hiki ni kitabu kitakatifu ambacho hakiletewi mizaha. Hakichezewi hicho. Mimi mara ngapi mimi nimekuambia, lakini mara ngapi mimi nimekushauri? Dada, mimi kiukweli namuogopa Mwenyezi Mungu. Sawa? Haya kusema kwamba mimi najua sijui na bajaji mbili. Mimi najua sijui na taxi mbili. Ndugu yangu, kiukweli mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Mimi hapana kumtizama kwa sura ya mtu. Tafadhali kabisa. Tafadhali tuheshimiane. Tuheshimiane. Dada, hizo bajaji alizokuambia, la ilaha illa Allah. Sijui hata kinga. Sijui ana taxi. Sijui yani taxi, una taxi za wapi? Bajaji gani? Ziko na plaki, nipe basi plaki. Bajaji una plaki gani? Ah, dada, asha kuleta basi hata versema.
Hajawahi hata siku moja, na ukimuuliza akosagi hoja, yani sijui imekuwa hivyo, ameniwekea benki. Benki yenyewe kila siku ni benki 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 benki, mimi sielewi.
Sasa wewe hapa uli.
Yaani mimi sijawahi kuona vesema hapa kila siku benki.
Wewe hapa uli. Ah, uli hapa mpaka versema yanakuhusu nini wewe?
Ona, please niache wewe, sitaki kuongea na wewe leo. Niko naongea na kaka yako leo.
Au kaka kwenda kukoa nini?
Nimechoka, yani kila siku umeshaniambia, kama nikuniambia ushaniambia. Acha leo niongee na kaka yako.
Yenda likuoa hapa.
Dada, hakuna bajaji, hakuna taxi, hakuna kinga. Sawa? Hakuna kitu hata kimoja. Labda yeye ndio aseme labda mimi mara ngapi nimemshauri mara ngapi? Hataki kusikia. Mimi wakati mwingine anaficha mambo yake. Wewe mimi nitapambana. Mimi kwa kweli na muogopa Mwenyezi Mungu.
Mimi kila siku ananionyesha kama wewe ndio unajua.
Dada, asikudanganyi. Mimi sijui kitu hata kimoja. La ilaha illallah. Mimi ndugu yangu huyu. Sawa? Sasa nikakupenda wewe, sasa nikakupenda wewe zaidi yake huyu. Lakini pia siwezi nikasapoti uongo. Leo utasema uongo hapa, kesho leo yaumul qiyama itakuwaje? Sitaki kuwa avocat du diable. Huko huko kabisa. Akapande apande naye ashuke naye. Hakuna cha
Haujawahi kuona basi hata bajaji.
hapana kuona. Basi huyu basi ndio shoferi basi ule bajaji basi.
Sasa kuna mtaji wako mle, kuna mtaji wako.
Ona wewe nishakwambia, ona. Tena wewe nataka niache.
Kwanza sasa nataka niwaze, nipe siku za kuwaza, nijue nitachukua maamuzi gani. Tapeli mkubwa we muongo, sijui uko kitu, sijui uko mtu gani.
Asante sana. Siku za kuwazawaza tu.
Tapeli mkubwa we muongo, sijui.
Lakini kaka, sio msio mwanamke hapa.
Umeniingiza katika,
Nisemee hapa lakini hapa kaka.
Ana haki ya kuongea.
yaani huyu namvumilia vitu vingi, nimemvumilia mpaka siku ya kutoa mahari. Nimejitahidi nikakurahisishia utoe mahari 500,000 tu. Unakuja siku ya ndoa unaniambia masikio sijui rofa gani, kubenki wamefanya nini, unatoa 20,000 tu. Kweli? Hayo yote nimeyavumilia. Mpaka leo sijaona kitu chochote.
Muuzaji. Huyu dada. Eh?
Acha tu, ni makubwa, ni makubwa.
Hii noti 20,000 20,000 ndio umetoa kweli?
Yaani nasikia nazidiwa.
Tena kuna kibla kitano ndio wewe sio na mega mtoto la mahari yote wewe. Na mimi namdanganya ndugu yako.
Mahari yote.
Kuna shida unaniambia basi mimi nikusaidie.
Alikujaga na tetemeka siku ya ndoa, aliletaga 20,000, 20,000 azizidi
Ndugu yangu ndugu.
Lakini kaka naona msapoti mwanamke.
anazipunguza.
Hapana, hapana. Unatuaibisha. Unatuaibisha ndugu yangu.
Unafurahi?
Hapana.
Ona,
Unafurahi?
Dada.
naomba wewe uniache.
Ona nuru. Hapana, hapana. Ona, ona.
Uniache kabisa. Tena wewe niko na
Dada, wewe sikiliza, mimi sikiliza. Naona aibu, naona aibu.
Lakini kaka, nitetee basi hapa.
Naona aibu. 20,000 mna kitano.
nakutetea vitu gani?
Hapana, hapana, hapa sema sema. Hapana.
Lakini kaka.
Hapana. Hapana, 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 hapana. No, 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 no. Ah.
Yaani huyu bwana ameniingiza mkenge, mimi sijui nitafanya nini. Nilimwamini sana, nilimpenda kupitiliza mpaka nilikuwa sisikii wala sioni. Wazazi wangu walinishauri, ona sasa yanakuja kutokea.
Kaka, mimi nimekuita hapa juu nitetee, wewe unakuja kunimwagia unga. Huyu mwanamke bado nampenda.
Sasa ndugu yangu wewe, aliyekwambia kama mapenzi yanajengwa kwenye uongo ni nani?
Hapana, sio hivyo.
Aliyekwambia wewe kama mapenzi yanajengwa kwenye uongo nani?
Hakuna, lakini mimi nakuita hapa juu nitetee, sio kuniuliza hivi.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna makubwa kama hayo ndugu yangu. Wewe unashinda kuniambia kila kitu, unaambia kuniweka uwazi. Alafu unanena tu unaniguza guza tu ndio nitetee kwa mwanamke anataka kuniacha.
Sio kuna kukonyeza lakini.
Ah, wewe kawaida ungeniambia bana, amri kadha kadha kadha. Na isitoshe tena mbele ya Qur'an. Pale yule katushinda ujanja. Asema hata Qur'an labda nikijaribu kubuni hii ndio yenu yako endelee. Lakini sasa kaleta Qur'an.
Wewe unajua mwanamke sina mtaka wewe.
Unataka kwa hiyo wewe ukisema unataka mwanamke, mimi sasa ndio nasema uongo bila Qur'an. Ni chongo na wazimu. Wewe makosa ni ya kwako. Dia na nafsi yako. Nimekwambia ndugu yangu, wewe mtoto mwanamke anataka kuingia kuchukua mtoto wa watu. Una uwezo wa kumiliki?
Lakini hivi kaka, umehesabu kama wewe ni mkubwa kwangu lakini?
Oh, kaka niachie mimi kila kitu nitaweza. Sasa inakuwa najua sana, ndio maana nataka hii iwe funzo kwako, hata ingine siku usirudi. Ni makosa. Wanaume wengi, vijana wengi mnaleta utapeli wa mapenzi katika mabinti za watu.
Hapana, wewe kunichukulia hivyo.
Unashindwa kumwambia kweli.
Yaani umechukua kama vile mtu baki tu.
Hapana. Nisikilize, hapana, sikiliza kwambia kitu moja. Kwanza, unamtaka mtoto wa watu, sawa? Unamwonyesha sio una mabajaji, una mateksi. Hivi ulishindwa nini kumwambia ukweli wako wote? Akupende jinsi ulivyo.
Kwa nafikiri kila mtu anasema ukweli wote.
Ah, hapo ndio tunaharibikiwa sasa hapo. Unataka kumwambia ukweli mapema, akupende jinsi ulivyo au akatae. Lakini umejenga mapenzi makubwa kwenye uongo.
Hapana brother.
Unalia na mimi? Mbaya zaidi unatuaibisha, hii ni aibu, unatoa anakurahisishia mahari 500,000.
Hapana, na wewe umefanya makosa hapa.
Unatoa 20,000. Unashinda kunaambia bana brother bana, mimi nimekoma kidogo, nisaidie hizo 400,000 na ngapi na 80,000 nizikupe, utanirudishia baadaye, wewe ndugu yangu. Unakaa kimya.
Brother, sio hivyo. Hata ningekuomba ndio yale yale tu ungekuja kunipausha hapa.
Eh?
Ndio yale yale.
Kukupausha aje? Kukupausha aje? Nini?
Si bora ndio hata sikukuomba.
Ni ngapi nimesha kupatia mimi?
Ah, ni nyingi lakini hata hapo ungekuja kunipausha tu yale yale vile.
Sasa hapana. Kuna mambo mengine ndugu yangu, hapana kuyachezea. Msio unachezea hisia za watoto wa watu. Hivi unachezea hisia za watu hizo. Ah, mtoto wa watu kweli. Unamtaka hivi. Unafikiri atakushikia maamuzi gani?
Ah, mimi leo nakuona tofauti kwa lazima isi.
Ah, unaona unavyotaka. Tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Tushikane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Kama utaona kama njoo ndugu umekwisha, hiyo ni hiari yako. Ila mimi utabaki kuwa mdogo wangu pamoja na makosa yako, pamoja na maajabu yako. Unatuaibisha familia.
Yaani leo kisi mimi nakuona, kisi ningekuona.
Ah, no. Nimeshakwambia ndugu yangu. Nimeshakwambia mimi ndugu yako nataka mambo yako hivi. Hapana vitu vya kuleta uhuni uhuni katika mambo. Hii ni fimbo Mungu anataka kupiga.
Hela poa tu, sio mbaya.
Badilika ndugu, badilika. Acha hata mambo ya escrow. Kuwa mkweli. Mtu akubali jinsi ulivyo, hapana kubuni vitu vya uongo.
Sasa hapa sasa kama pande nataka kujiexplique nini pale umeshanipausha hivi.
Hapo utajaza. Kwa sababu ulivyokwenda kumchumbia mtoto wa watu tukawa pamoja. Nimekwambia mapema.
Unataka kwenda katika hii familia mzee yuko straight. Kama unajua hujakuwa sawa kwenda zile disorder zako, acha. Ah brother, acha wewe, mimi najua tutapambana. Pambana sana yako.
Haila sio poa brother.
Ah, bana.